Tukianza ni kwa Rais William Ruto leo ametia saini kwa sheria mswada wa mgao wa fedha za ziada kwa serikali za kaunti unaolenga kutoa shilingi bilioni 46 zaidi kwa magatuzi. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, rais alisema sheria hiyo inaashiria hatua muhimu katika kuimarisha ugatuzi na ugavi wa rasilimali kwa kaunti. Rais alisema serikali tayari imetoa shilingi bilioni 31 kwa kaunti na fedha zaidi zitatolewa katika wiki zijazo.
Saini kwa mswada huo kunajiri majuma 2 baada ya kutolewa kwa shilingi bilioni 31 kwa kaunti katika juhudi za kukamilisha malipo yaliyocheleweshwa ya shilingi bilioni 81 kwa kaunti na Wizara ya Fedha. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto aliwahakikishia magavana kwamba watapokea fedha zaidi na mgao huo hivi karibuni.
We are again planning in the next week or two to pay another substantial amount of money, again to support our counties for them to discharge their responsibilities. I'm also very happy that counties are beginning to also look at other avenues of raising resources.
Sheria hiyo inaitaka hazina kuu kutoa fedha kwa kaunti ifikapo tarehe 15 ya kila mwezi za mwezi unaofuata. Hata hivyo, hali haijakuwa hivyo kwani Wizara ya Fedha imekuwa ikichelewesha utoaji wa fedha kwa hadi miezi 4 ikitaja changamoto za mtiririko wa fedha unaosababishwa na ukusanyaji duni wa mapato na deni la serikali.
I must say that we continuously are working towards making sure that whenever we have resources, it is shared between the two levels of government equitably so that every level of government can discharge their responsibilities.
Ruto alipongeza baraza la magavana kwa kuondoa rufaa iliyowasilishwa mahakamani ambayo ilikuwa kikwazo katika kuafika makubaliano.
On this issue is a very welcome development and it goes to the spirit of both levels of government working together and both levels of government working also with the legislature so that we can find mechanisms of us working together without the acrimony that comes with taking ourselves to court.
Kati ya shilingi bilioni 46 zitakazotolewa kufuatia kutiwa sahihi kwa sheria hiyo, shilingi milioni 450 zitatumika kukamilisha makao makuu ya kaunti tano zikiwemo Lamu, Isiolo, Nyandarua, Tharaka Nithi na Tana River baada ya serikali za kaunti hizo kushindwa kukusanya ushuru wa kutosha kukamilisha miradi hiyo. Sheria hiyo pia inapendekeza kutengwa kwa shilingi bilioni 5 kwa ajili ya mpango wa mbolea ya ruzuku.
Our farmers, as the fertilizer is made available, let us use the seeds, the fertilizer that has been made available for us to be able to grow food in our country, because it is the only way we can get rid of the shame of hunger in our nation.